Michezo safi. Asanteni sana. Pia nashukuru, nirudishe heshima hizi kwa mheshimiwa mbunge. Tuna muda mchache kidogo, kwa hiyo nitakuwa haraka haraka kidogo ili tuweze kumaliza mambo yetu yote kwa wakati. Kwa majina naitwa Ambwene John Mwaijuru. Mimi ndio mkurugenzi wa Ambwene Media ambayo imetuandalia michuano hii ya Ambwene Media Cup ambayo itaenda kudumu kwa muda kutakuwa na mechi zaidi ya 90, lakini pia tuna zawadi ambazo tumeshaziandaa ambazo zimeshatamkwa. Zawadi jumla ni ya milioni 11. Mshindi wa kwanza ana milioni 5, mshindi wa pili ana milioni 3, mshindi wa nne ana milioni 1, lakini kuna zawadi kemkem zitaendelea kuwepo. Lakini pia kwa yule mchezaji ambaye atakuwa anatoka kwa mchezaji bora, tutaongeza thamani pale, tutamwekea kama shilingi 30,000 kutoka kwenye 20,000 tutampelekea hadi 30 kwa yule mchezaji bora wa siku. Lakini pia mimi nielekeze sana maombi yangu makubwa na maelekezo makubwa kwenye Ambwene Media ambayo ipo katika wilaya yetu hii ya Chunya na itaendelea kuwepo hapa, na ni chombo chetu wote, ni chombo cha kata yetu, lakini pia ni chombo cha wilaya yetu, lakini pia ni chombo cha mkoa wetu wa Mbeya mpaka Tanzania nzima na dunia nzima, ambacho kitaendelea kutupa taarifa mbalimbali za kutoka katika wilaya yetu hii ya Chunya. Lakini pia Mheshimiwa mbunge pia anaendelea kumshukuru pia baada ya kumuomba na kwa muda mfupi ameweza kutimiza lile swala ambalo tumemuomba sisi. Kwa heshima kubwa nipende kurudisha kwake shukurani za kutosha. Na mimi pia sikutegemea kwamba kweli ndani ya siku 2 na anaweza akafika, lakini kwa ushirikiano mkubwa wa Mheshimiwa diwani pamoja na uongozi wake tukashirikiana vizuri pamoja na uongozi wa bodi wa ligi tumeweza kumuomba mheshimiwa, na yeye akasema mimi ni nani mpaka nishindwe kufika, na watoto wangu wameniita, na sisi kama watoto wake kwenye jimbo lake, na yeye akatusikiliza, amefika kwa siku hii ya leo. Hivyo nasema nashukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kuweza kuwasili mahali hapa na kuja kushuhudia hiki kitu ambacho tumekianzisha. Lakini tukaona sio vizuri afunge na goli. Amepiga goli pale, golikipa akashindwa kuiona na ikawa iko ndani. Kwao inaonyesha ni namna gani ambavyo hii michezo itaenda kuwa ni ya amani na utulivu mkubwa, na itaenda kutuzalishia vipaji mbalimbali, lakini pia inaenda kupunguza aina zozote zile za machafuko, itaenda kuleta amani zaidi na zaidi. Kupitia michezo hii tutazidi kuona vipaji vya aina mbalimbali kutoka kwa wachezaji, kutoka kwa watazamaji. Kila mmoja atanufaika kulingana na jinsi atakavyopokea. Lakini pia niseme Mheshimiwa mbunge, nafikiri hapa hatujaweza kuchukua muda mrefu sana kwa ajili ya risala, lakini risala litakuwepo hapa ambalo pia ilikuwa inapendeza zaidi kama atalisoma pia, ili pia lilete nani nzuri na picha nzuri, na wewe pia ujue ujumbe gani ambao upo kwa ajili yetu sisi hapa kwenye hii ligi ya Ambwene Media. Hivyo niseme asanteni, lakini pia naendelea kuwashukuru wananchi wa Matundasi kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkiuonyesha kila ligi tunavyozidi kuziweka. Hii ni ligi yetu kama nani yetu ya Ambwene tumekuwa nayo mara ya tatu mpaka sasa. Hii ni ligi ya tatu, lakini ushirikiano wenu kama wananchi wa kata ya Matundasi mmezidi kujitokeza kwa wingi na mmekuja kushuhudia hii michezo. Lakini sio sisi tu, tunahitaji pia wengine waendelee kuleta michezo aina mbalimbali ili kuendelea kuburudisha kwenye kata yetu ya Matundasi na wilaya yetu ya Chunya kiujumla. Lakini napenda pia kuwashukuru bodi yangu ya ligi ambayo inaendelea kusimamia ligi hii, na tumeshatoka kwenye ligi nyingine na hii mpaka tunapofika mpaka sasa, hii ni ligi nyingine ambayo tumeendelea kushirikiana. Hivyo nipende kuwashukuru bodi ya ligi na niombe muendelee kuwapa ushirikiano pale panapohitaji ushauri, msisite kusogea na kuwashauri ili tuendelee kurekebisha vizuri na hii michezo ikawa mizuri zaidi. Hivyo niseme asanteni, nimkaribishe mheshimiwa diwani ili aje amkaribishe mheshimiwa mbunge.